Kabla Ibrahim hajaitwa Ibrahim, aliitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliweza kutembea na Mungu kwa njia ya sauti kwa miaka 25. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu anaitwa nani? Ibrahim. Kwa hiyo Mungu aliweza kutembea na mimi kidogo umbali fulani, alafu wakati ananisimamisha katika huduma alianza kunitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huduma ya ukombozi, yani deliverance. Amen. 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 Nakumbuka wakati tumeokoka, hata mamangu akipata nafasi angepata, au kama atapitia hapa, na mimi anaweza akapitia, yuko mahali. Wakati ninaanza huduma sikujua nimebeba nini ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naongea hivi, kuna mtu hapa ni nabii, kuna mtu ni mchungaji, na kuna mtu amevibeba vyombo vya Bwana. Na wakati mtumishi Frank anasema yule dada amebeba kitu kikubwa, ni kweli. Amina, anaitwa Irene. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mwingine yuko kule nyuma pia, lakini kuna wengine mko hapa. Amen. Wakati naelezea historia hii ni ya muhimu. Kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunaelekea. Sema amina. Sema amina. Basi sikujua ya kwamba nimebeba nini ndani yangu, na niliendelea na biashara. Nilikuwa natamani na nilipenda kuwa mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo nilikuwa sipendi kukaa bila kitu. Amina. Lakini kwa kadiri nilikuwa naendelea na biashara, nakumbuka siku moja kuna mtu alikuja kuwasalimia hapa Kawaga watumishi, anaitwa Samueli. Nakumbuka nilikuwa na Samueli, tulikuwa tunauza viatu hivi vya mtumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale Banana, wakati tunakumbuka tuko naye tunauza, nauza viatu vinaenda mwishoni haviendi kama inavyotakiwa. Ikatoka hapo nikawa ninauza wakati nimemaliza elimu yangu ya sekondari pamoja na chuo huko nilivyojiendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati namaliza niko nasoma hata shuleni nilikuwa mfanyabiashara. Nilikuwa napenda sikupenda kuwa tegemezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tunaendelea nikaanza kuona kile ninachokifanya kinaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kuzishika biashara nyingi nyingi. Nilikuwa sio mtu ambaye ninaweza nikakata tamaa. Yaani nilikuwa sipendi kukata tamaa. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia hii ya huduma itakubeba eneo kubwa sana, eneo kubwa sana. Nakumbuka ilikuwa ni saa 6 usiku. Mamangu mzazi alitokewa na Mungu. Akaambia, mwambie Dominic asinichezee. Kuna vitu amevibeba kwa ajili ya watu wangu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nakumbuka mama alinigongea huku analia sana. Na kipindi kile unakumbuka tuko nyuma ya wokovu wa wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mpaka saa nyingine uambiwe nenda kanisani, nenda. Kwa hiyo alipokuwa akituambia tulikuwa tunatii kama mzazi. Nikiongea wokovu nyuma ya wazazi watu wengi wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikapita hapo, nakumbuka siku moja ambapo Mungu anaanza kunipa kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya. Ilikuwepo hapa Lelini. Hapa Lelini, wangapi wanapafahamu Lelini upande wa huku? Nakumbuka nilikuwa naenda kuchukua CD kwa bei ya jumla Kariakoo, maeneo ya KKT kwa huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninaenda na panda gari hapa Maeneo ya Lelini, nikakutana na mama mmoja amembeba mtoto. Kwa mara ya kwanza Mungu ananitambulisha nimebeba nini ndani yangu. Na nikakaa na yule mama, gari zilipita nyingi, lakini nilipofika daladala nikaingia. Hii picha naikumbuka mpaka sasa. Nilipoingia daladala, ilipokuja daladala tukaingia ndani ya daladala. Wakati nimekaa mimi nikakaa katikati, huku amekaa huyu mama na kuna baba mwingine amekaa. Kwa hiyo mimi na unene wangu huu kama unavyonijua, nikakaa katikati. Na yule mama alikuwa amebeba mtoto ambaye amelegea sana. Wakati tunaendelea na safari, tunatoka lelini, tunavuka leli tu kwenda hivi kuja huku kama tunaelekea Matembele ya kwanza, Mungu, nikasikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza inaniambia mchukue huyo mtoto umuombee. Lakini ambaye ana mtoto ni Muislamu kabisa, yani amevaa juba jeusi, simsahau mama mpaka sasa hivi. Nikasema ni roho wa Mungu au najisemesha mimi? Lakini nikasikia tena sauti ya pili, nimekuambia mchukue mtoto. Nikasema nitakuwa najisemesha mimi. Nikamwangalia mama, nikamwambia naomba nimuombee huyo mtoto. Aliniangalia hivi akanisonya. Haleluya. Akanisonya. Kwa hiyo mara ya tatu Mungu akaniambia nimekuambia mchukue huyo mtoto. Nikamchukua yule mtoto, nikamwambia mama namuomba huyo mtoto, akanisusia, akanitupia hivi kama kwenye mikono. Ndani ya daladala kila mtu anampa 5,000, mwenye kumpa 10,000 kwa sababu mtoto anakata roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na macho haya yalikuwa yanaenda kuwa meupe. Wakati huo sijui hata namna ya kuomba, ninaombaje? Nilichoomba Mungu aliponipa maombi haya aliniambia omba juu ya mtoto asiyekuwa na hatia. Kwa hiyo maombi yangu nilimwambia Bwana, yamkini mtoto huyu hana hatia yoyote kuliko hata wazazi wake, ninaomba umsaidie. Tunafika Bonanza. Wangapi wanafahamu Bonanza? Yes. Nafika maeneo ya Bonanza, nikaanza kuona yule mtoto anachangamka. Ghafla tunakaribia Banana, yule mtoto macho yakarudi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nikamkabidhi yule dada, nikamwambia mtoto wako ni mzima. Yule dada alishangaa sana na simkumbuki mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Simkumbuki mpaka leo. Kwa mara ya kwanza Mungu anakionyesha kilichoko ndani yangu. Amina. Okay, siku moja nikamtembelea pia kakaangu mkubwa maeneo ya Kinondoni. Akasema uchagua, alikuwa na chumba tu kipindi hicho, chumba na sebre. Akaniambia chagua ulale hapo au uende ukalale kwenye nyumba za wageni. Mimi nikamwambia nitalala hapa. Lakini baadaye sauti ikaingia akaniambia nenda kalale kule. Kwa mara ya kwanza nalala kwenye nyumba ya wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa Mungu alinitumia nikiwa bado ni mwanafunzi. Halo? Niko sekondari, nakumbuka niko form 3. Bwana alianza kunitumia. Na alinitumia mtumishi wa Mungu Frank ni shahidi, na akupungie Frank si akupungie mkono hapo alipo, japokuwa ametoka kuhubiri. Mtumishi wa Mungu Frank tulikuwepo naye katika Injili, mpigie Bwana Yesu makofi. Yeye kuna namna anaweza kanielezea vizuri. Haleluya. Na mimi kuna namna kwa sehemu naweza kumuelezea vizuri, ila Mungu anatujua zaidi. Haleluya. Niko na watu, naenda kwa haraka haraka, niko na watu. Na hii ni the sign tunataka kuifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakuta katika ile gesti kwa mara ya kwanza kabisa ninaingia, ninaonyeshwa ile gesti imezungukwa na mapaka kwa nje na ina uchawi wa ajabu. Kwa hiyo Mungu akaniambia angalia kinachotendeka juu ya hiyo roji. Akanionyesha jini aina ya kike ambalo huwa ndio linakujaga katika hiyo gesti na kuwakaba hao watu. Sasa nimeonyeshwa hivyo, nitaanzia wapi kuambia watu wamevamiwa hapo ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na watu, mimi ni mgeni katika lile eneo, na utawaambiaje watu kwamba kuna kitu kama hicho? Mungu akanitumia akaniambia muite huyo dada. Nikaanza kwa mara ya kwanza kumtolea unabii wa dada yake. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nikamtolea unabii wa dada yake na pia mpaka mdogo wao wa mwisho. Wakasema mbona ni mwanafunzi unaonekana ni mdogo mdogo? Nikamwambia naombeni niwaombee. Kwa ushuhuda wa pili, dada yake alikuwa na kinyama kiko hapa. Mnajua hivi vinyama vinavyoota hivi? Kwa mara ya kwanza alimshuhudia. Akaambia kuna mtumishi yuko hapa ila ni mwanafunzi, ila kwa umri wake ukimwona bado ni mdogo mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila dada njoo, akasema nitakuja. Akaja. Yule dada alipofika alikuwa na kile kinyama kwenye mkono. Roho wa Mungu akanidirect moja kwa moja nianze kuomba kwa ajili yake. Kwa mara ya kwanza kinyama cha mkononi kilifutika. Sio miujiza, pale pale Mungu akaanza kunitumia. Bado nikaa naendelea na shughuli zangu, nikawa bado sijastiki vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatoka hapo nikaanza kusikia wito. Wito ni tofauti na huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nasikia wito unaniwaka ndani. Nakumbuka nilianza Victoria, mtumishi wa Mungu Frank alikuja mahali ambako hata ukienda kwenye Facebook utaiangalia historia yangu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza pale Victoria Petrol Station. Nilikaa pale miaka 3. Mungu akatuambia ondokeni. Nilikuwa nalipwa 400,000, nalipiwa kodi ya nyumba 800,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati huo Mungu akatuambia ondokeni. Sasa tunamuuliza Mungu, hapa tunalipiwa na hapa tunalipiwa na pocket money, naenda wapi? Mungu akasema ondokeni. Akatokea mama mmoja ana maombi sana, wanauza samaki pamoja na mume wake pale Mikocheni. Akaniambia ninaona Mungu atakupitisha, lakini baada ya kukupitisha atakupa huduma upande wa huku. Yani akitaja hapa. Pigie Bwana Yesu makofi. Yule mama alikuwa ni mwana maombi sana, ni mama mchungaji. Sasa wakati ananiambia nitapitia majaribu, mimi nimeshazisahau shida. Amina. Nilikuwa na ile gari aina inaitwa Corolla. Corolla ilikuwa na engine ya Lava 4. Nilikuwa naweka mafuta, sijui cc za gari ziko ngapi, ila nilikuwa sijui shida ya mafuta. Ikiisha nilikuwa naweka. Akaniambia Mungu naona atakupitisha sana, lakini kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anaongea na mimi, maandiko yanasema nikalihifadhi lile neno. Kama vile Yusufu alipoambia wazazi wake, naona mtakuja kunijua na nyota vinakuja kuniinamia. Wazazi wake wakalihifadhi lile neno. Amen. Amen. Basi ikatokea hivyo, tukaenda sehemu inaitwa Mbezi, kwamba tuanze huduma pale Mbezi. Tukapewa kiwanja, tukakutana na mjumbe ambaye ni mstaafu, akatuhakikishia ya kwamba eneo hili ni la mbunge ambaye ana majani ya chai wapi, ana kiwanda cha majani ya chai Morogoro. Wakati anaongea hivyo tukamfurahia sana. Alikuwa ana simu, tukamnunulia na simu kwa ile kufurahi kwamba mjumbe ametupatia eneo. Tukaweka miti kama hivi jengo unavyoiona bado hajapigwa tu mabati. Tunamaliza, kumbe yule mtu ni Muislamu na ni swala tano. Akatuambia ondoeni hiyo huduma mara moja. Tukatoka pale tukapoteza direction. Tukaenda Tegeta Magereji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda Tegeta Magereji. Wakati tunaenda Tegeta Magereji, Mungu hakuachilia tuwe kule. Kwa hiyo hatukuelewana na huyu mtendaji, nikaacha miti kule, nikaja ndio tukahamia kisiwani hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisiwani ni hapo juu. Wakati huo sina kazi, lakini nina Mungu. Niko na familia, sijui nitakula wapi, sijui nitafanya nini. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka gari ilikuwa sasa ilivyokuwa ina mafuta zamani, nikawa tena siwezi tena kuweka mafuta kama zamani. Nilikuwa na uwezo nikitembea na gari kwenye maeneo ya umuhimu, gari inaweza ikaniishia mafuta njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia nimpigie nani? Unaweza kumpigia mtu hivi, Mungu wakati amefunga msaada wa ndugu wote. Hakuna hata ndugu anayeinuka, ni wewe na Mungu. Hiki kilikuwa ni kipindi cha kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka siku moja na gari nikapita hapa ili eneo nikaliona. Wakati naliona sina fedha yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoliona moyo wangu ukalipenda. Nikaona uoto mzuri sana wa majani mahali hapa. Nikasema ile eneo ni zuri. Nikamtafuta mjumbe wa hapo, akaongea na mwenye eneo. Kwa mara ya kwanza akaniambia, mimi utakuwa unanipa hata 200,000 tu kinipa. Nakumbuka 90,000 aliitoa mamangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nilikuwa namwambia mama nina wito huku ninalia. Yaani nilikuwa nalia kama mtoto mdogo. Nasikia kuna kitu kinaniwaka hapa. Pe Bwana makofi. Nasikia kuna kitu, naambia mama, yani nisipotumika mimi nakufa. Hichi kitu nisipotumika ninakufa. Sielewi, sina ninachokielewa. Mama alinielewa, akachukua 90,000 akampa yule mtu. Tukaja hapa, hatuna fedha yoyote. Kumbuka kuna mtu alikuwa na 300,000 yangu. Nikaenda siku moja nikamweleza tu kwamba mtu wa Mungu, mimi nataka kufanya kazi ya Mungu hivi na hivi hivi na hivi. Akanizungusha mara kwanza, mara nyingine nikaenda akanipa. Alivyonipa nikaenda kuichukua miti Tegeta Magereji. Ndio hii msituni hapa. Pige Bwana Yesu makofi. Hii hapa. Kwa siku ya kwanza nishalipa 90,000, bado nadaiwa. Na nilikuja tu nikaibwaga hapa, eneo la hapa. Palikuwa na majani sana. Nikaiacha hapo. Siku moja sasa tunaendelea na nikamwambia tujengeni sasa. Sasa mimi nilikuwa wito haukutambua ya kwamba kuna serikali tena za mitaa. Wakati nachimba miti tu nikalimwa barua ya kwanza, we ni nani? Haleluya. We ni nani ambaye unakaa hapo? Sasa ikabidi niende kule. Mungu akaniambia nyamaza kimya. Nikafika tu nikawa nimenyamaza hivi. Nikashangaa wanaanza kunitetea wenyewe. Nikasema ni nani mchungaji? Barua hii hapa, ikapita. Pigie Bwana Yesu makofi. Ilivyopita nasimika tena miti. Jirani yangu mmoja akaniambia, akaenda tena serikali ya mtaa. Akasema mimi nina kuku hapa nyuma. Kwa hiyo hawa kuku kelele zikipiga hapa wataacha kuzaa, kutaga mayai. Kwa hiyo akaenda tena huko. Nikaitwa, nikalimwa tena barua, sema amina. Haleluya. Nikalimwa tena barua. Nikasema Mungu, au nitakuwa nimejiita, au nitakuwa tu nataka nitamani sadaka za watu mimi. Mungu akaniambia nyamaza kimya, mimi ndio nimekuita. Nitakueleza mpaka aina ya wito wangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akatujalia tukasimika miti hivi na hivi, okay, Mungu akatusaidia. Nakumbuka turubai la kwanza nilikuwa na 35,000 na ni mtu alituma fungu lake la 10 kama 50,000. Nakumbuka Mungu ananiambia, sema Mungu asante kwa hiyo 35,000. Nikasikia sauti inaniambia, aukumbuke ya kwamba umeweka miti ila hujaweka turubai. Chukua hiyo hela, nenda kanunue turubai. Unaweza ukafikiri unajisemesha wewe, ndani sina chakula, Mungu anataka cha kwake. Mke wangu huyu hapo ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na watu, niko na watu. Basi nikaenda pale, kuna kituo cha polisi pale Big Bone. Big Bone sio? Nani akijua? Mwendokasi kwa hapa. Kwa mbele wanauza maturubai. Nikaenda, Mungu ananiambia ukifika pale usiongee maneno mengi. Wewe sema mimi ni mtumishi wa Mungu, ninahitaji turubai. Nikaenda kama Mungu alivyosema, mimi ni mtumishi wa Mungu, nahitaji turubai. Shilingi ngapi? Hili 50,000. Mimi nikamwambia nina 30,000, nyingine nitakutumia. Hanijui, simjui. Akasema nenda utatutumia. Na ni kweli. Nikafika kwa mara ya kwanza nikaweka turubai. Huku kote kuna majani. Kuna majani ambayo nyoka anaweza hata akakung'ata. Siku yangu ya kwanza ya Jumapili ya kwanza ninasimama nimeweka turubai. Niko na shati jeusi, suruali nyeusi, halafu jua ni kama lilitumwa siku hiyo. Nakumbuka madhabahu ilikuwa huku lakini tuligeukia huku. Yaani waumini ni wanne. Tuko waumini wanne. Na hao usipowapiga injili vizuri wanakimbia. Kwa hiyo huku kote kuna majani. Kuna mtu mmoja tu akawa amefyeka hapa. Haleluya. Niko na mtu hapa. Basi nikawa nahubiria. Sasa naona waumini wenyewe wananionea huruma mimi, na mimi nawatia moyo wao. Sasa ni nani ambaye anatakiwa kutiwa moyo kati ya baba na mtoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakazana kwa Bwana. Nakumbuka siku moja nikakuta mapipa pale Banana. Nikayaangalia yameandikwa 25,000. Nikasema Bwana akinipa sadaka yoyote itakayopita kwangu, ninaenda kununua yale mapipa, nitengeneze choo kwa ajili ya kanisa. Hapa mimi nilikuwa fundi ni mimi, saidi ya fundi ni mimi. Wakanitunga jina, wakaniita mchungaji Mchina, anapandaga mpaka juu ya kanisa. Sikujali hayo. Nilikuwa nikiona napigiwa simu, mtumishi, turubai limesujudu huku. Upepo ulikuwa unakuja unalizoa turubai mpaka chini. Nakuja tena napanda mpaka juu nalifunga funga hapo. Nilibeba siku moja sasa mvua ikanyesha. Amen. Sema amina. Sema amina. Mvua iliponyesha mimi nikakusanya, ilinyesha kidogo tu ikaondoka. Mimi nikasema mvua itatusumbua, ngoja niweke viroba huku. Sasa ikaja ile aluminium. Inaitwa aluminium? Haya, nimepanga viroba hivi. Maji yalijaa hapa, palikuwa panapita maji. Yalipita maji, huu ni mto. Hapo ulipokaa ni juu, palikuwa bonde. Amen. Amen. Yakapita maji, nikasimama juu ya kiti. Yapite, ibada iendelee. Amen. Nikasimama namna hii. Nimepaki gari hapo nje, nitafutia mteja aliendi. Inadaiwa kodi ya nyumba ninapokaa. Mama mwenye nyumba ameinuka. Huduma nayo inatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nisimame hapa Pastor Naiman, uirushe vizuri. Haleluya. Tunaruka live watumishi wa Bwana. Haleluya. Angalia, niko kanisani, nilikuwa napenda kukaa kwenye ile kona pale. Huku kote kuko wazi. Watu wanapita hivi. Wanasema Mchungaji amelijenga kanisa likubwa kweli. Hivi ya mabati atatoa wapi? Kumbe wakati naweka kanisa alikuwa ni roho wa Mungu ananiambia wewe simika kule, simika kule, simika kule. Sasa hizi bati zinahitajika kama 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa pana turubai. Kama mvua ilinyesha, maji yalipita. Nikamuuliza Mungu, nimejiita au umeniita? Mungu akanionyesha viwanja viwili. Kimoja ninainga chifu yangu hapo, mtumishi wa Bwana. Kimoja ni kikavu, kingine kina maji. Mungu akaniambia tulia hapo hapo kwenye maji, mimi ni Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi. Mimi ni Mungu. Nikatulia hapa hapa. Nakumbuka Mama Olnes alikuwa ni mjauzito wa Meki. Ndani chakula kimekauka, hakuna ndugu anayeinuka hata mmoja. Nakumbuka tulilima hapo tunapokaa matembele nje. Kutoka kwenye kuishi nyumba ya 800,000, Mungu alitupitisha kwa ajili ya utumishi. Nakumbuka alilia, alikuwa ni mjamzito, na mtu akiwa mjamzito anatakiwa kula, si ndio mama? Si ndio? Nilimwambia Mungu wangu uko wapi? Nakumbuka wakati namaliza kuomba, mwanangu wa kiroho akatuma 150,000. Leo hayupo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuma 150,000. Akasema, mtumishi, simu yako ina Tigo Pesa. Nikamwambia hilo unalouliza mwanangu ni jibu, inayo. Haleluya. Akaituma. Sasa wakati anaituma nafurahia Mungu. Asante Mungu. Mungu umetuona. Namaliza tu kusema asante Mungu. Mungu akanionyesha hili jengo kwa huku. Akaambia pale kwenye turubai, si unaona kwamba ukianza na bati pale itapendeza sana. Hiyo hela sio ya kwako, ni ya kwangu. Hey! Mtumishi wa Mungu, nikaenda Gongo la Mboto. Nakumbuka nikapata mabati kwa 10,000 10,000. Ni haya mabati moja, mbili na mengine hapo katikati, lakini haya nayakumbuka sana, haya yenye kutukutu hayo. Nikachukua 6. Nikabaki na hela nyingine kwa ajili ya mafundi, wakaja wakapiga. Watu wakapita hapo wanacheka. Atalimalizaje hilo jengo huyu? Mwili wenyewe papa. Hawa vijana hawa, wao wanauliza, wanacheka, wanapita, kumbe ni wachawi. Basi siku moja naenda Banana hivi, kaenda kuchukua zile pipa za choo. Sikutumia kitu kinachoitwa sadaka kwenye maisha yangu. Chochote kilikuwa kikipita na kiachilia katika ujenzi. Mpe Bwana makofi. Sikuwahi kula sadaka, sikuwahi kula fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Wakati huo, unapenda niendelee kidogo? Wangapi wanatamani niendelee? Wakati huo nikafika pale Banana, nikamwambia nimekuja kuchukua pipa. Akasema pipa? Aviation kwa hapa kuna kama sehemu ya maduka yale ya vifaa vya magari. Aviation tu imeangaliana hivi. Sasa yule baba ambaye ana frame zile akaniambia, napiga tu mguu naondoka hivi. Akaniambia mbona naona kama ni mtumishi wa Mungu, unatumika wapi? Nikamwambia natumika sehemu fulani fulani fulani, niko Kipunguni kule. Akasema oh, hebu nielezee huduma yako kidogo. Nikamuelezea, akasema sasa hapa nina mabati na misumari. Kesho asubuhi njoo. Kumbuka huku kote kulikuwa wazi. Mimi nilitamani hiyo asubuhi ifike mapema. Haleluya. Asubuhi saa 12 niko pale. Nikamgongea akacheka. Anasema, huyu mtumishi huyu. Nikafika pale nikamwambia nimefika baba. Anasema umefika yeye. Akaingia, akatoa kiroba cha misumari ya bati, kiroba. Akatoa na nusu ndoo ndogo ya misumari ya kawaida. Akachukua zile bati nyingi akazikusanya. Akachukua na mbao akazikusanya. Alafu akaniambia nenda katafute kilikuu. Nikaenda nikakitafuta kilikuu, akalipia kilikuu.
Alafu akanirudishia na ile 35,000 mkononi mwangu. Haitoshi, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Alikuja na ndoo ya maji ya watu kunawia. Aliinua kwa hela yake mwenyewe, alikuja na mke wake, wakaileta mpaka hapo. Pigie Bwana makofi. Tukatoka hapo, tuko kwenye huduma. Siku moja najenga hapa, niko kwenye ulimwengu wa roho, akakatisha mchawi kati kati ya kanisa. Na toka asubuhi tu huyo mchawi akaja akasema, hey, watu hawaamini kama uko mahali hapa, kama umefikia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ni Bwana. Yakaanza kufyekwa majani, yakaanza kufyekwa majani. Mungu akaanza kuleta watu. Kifusi cha kwanza kilichochimbiwa hapa kilitoka kwa mwanangu wa kiroho, alibomoa mabanda yake ya nguruwe akakileta hapa. Tukawa tunapandisha pandisha, tunapandisha pandisha, tukawa tuna watu. Bwana akaanza ishara na miujiza. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nikaanza kuwahudumia majirani. Majirani wanaenda wanahadisiana hudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka maji yalipopita, Mungu aliponionyesha hapa, alinionyesha kijani, ila hajaniambia kwamba ni bonde. Haleluya. Alinificha kwamba ni nini? Ni bonde, ila alinionyesha tu kwamba ni sehemu ina kijani. Maji yalipokuja, watu wanaambia mchungaji, toka hapo. Toka hapo mchungaji, utapata shida, toka. Mungu anaambia usiwasikilize, nisikilize niliyekuita. Kuna namna watu wanasema, lakini kuna namna Mungu anasema kwa ajili yako. Sikiliza sana kile Mungu anachosema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikatoka hapo, tukawa tunaendelea na huduma. Mama mwenye nyumba akachachamaa. Ambia mama, basi chukua hilo gari. Wewe Dominiki wewe, yaani unanidharau mimi nikauze gari yako? Gari kile kitafutwa mteja, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tukaomba, tukaomba, Mungu akafungua mlango. Tukamwambia mama tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapata kama 450,000. Tukaenda kwa nyuma yake kupanga. Wakati tumeingia tu, ikapigwa simu nyingine, imepatikana nyumba nzuri, tukae bure watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata hatukujakaa kwenye ile nyumba tuliyoilipia miezi mitatu, ilikuwa ni 150,000, 150,000. Nzuri tu kisiwani. Tukamwambia hatujafungua hata mizigo. Vile vile mizigo ipo. Bwana akatupatia nyumba nzuri. Mungu akakupa anointing the proportion. Tukamwambia yule mwenye nyumba, Bwana ametusaidia. Kama utachukua mwezi mmoja au tutakupa kiasi cha pesa, kama nyingine utaturudishia ni sawa. Akasema haina shida, nayo ni baraka. Akaturudishia. Tukaja tukakaa maeneo ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katoka hapo tukaendelea na huduma. Tukaendelea na huduma. Mungu akaanza kuachilia ni kwa nini ameniita. Asingeweza kuniambia kama asingeweza kunipitisha. Na kama nisingeweza kupita, nisingeweza kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameniponda kiasi cha ajabu. Nikikutana na mtu ana shida, hata kama hujanielezea mpaka mwisho, I know. Ninajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaendelea hapa, ili kudhibiti maji, ikabidi tuanze na msingi. Msingi wenyewe umeingia kozi 8 kwenda chini.
za kulala kwa ajili ya maji. Siku moja mtumishi Frank alinikuta nimekata tamaa. Akaniambia hapana, hebu twende. Kwa mashambulizi yaliyokuwepo katika huu mtaa, nilikuwa natembea na nyata, yani si kanisani kwako, lakini unaenda una haleluya. Tukaja, huyu mtumishi wa Mungu ni baraka sana, mpigie Bwana Yesu makofi. Ni baraka sasa. Wote waliokaa, Pastor Daniel, Prophet Daniel na Pastor Frankie, wote tulipita. Huyu nilipita naye kwa muda wake. Haleluya. Na yule tulipita naye kwa muda wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi Mungu akaanza kutenda miujiza. Tukazungusha, ikipatikana sadaka mafungu ya 10 tunazichukua, tunaunganisha. Akatoa wazo katibu wa kanisa anaitwa Sheba. Yupo tu ila namuelezea mke wake yupo. Mchungaji, unaonaje tukajenga? Nikamwambia ni wazo zuri, tujenge. Wakati huo tunajenga, kiwanja ni cha kukodi. Mungu akanionyesha kwenye maono tuna ibada mbili. Yaani tukiingia kuna watu wengine wanaingia. Ameishia hapo. Tafsiri yake Mungu asema muite mwenye kiwanja, zungumza naye. Nakumbuka mimi na Pastor Frankie, nikampigia Frankie, Pastor, Bwana huko kuna kiwanja ni 1 2 3, Mungu amenipa maono. Akasema fanya haraka muite huyo.